Hawa hawana akili, wapumbavu kwa mujibu wa lugha ya Mtume. Mtume amesema alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut walajizu man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna ala Allahi alamani. Mtu mwerevu mwenye akili ni yule anayejua kuitathmini nafsi yake, akatumia muda wake mwingi kufanya amali zitakazomfaa baada ya mauti kwenye maisha yajayo. Huyu ndo ana akili. Lakini mpumbavu ni yule ambaye yeye huifuata nafsi yake kwenye inayoyatamani. Nafsi yake ikamwambia iba na iba, jiunge na kundi hili la wahalifu utanufaika, anajiunga. Ua, anaua. Halafu bado ana matumaini, mimi ni alhaji, mimi ni mtu mwema, naenda peponi. Wapi? Unaharibu utaratibu mzima wa maisha. Amali njema zilizopendekezwa wewe ndo unazichukia, hupendi. Zile mbaya zilizokatazwa ndo hobi yako. Sehemu kubwa ya maisha yako ni kufanya vitu vya ajabu ajabu. Kwa hiyo mwerevu anajua kwamba hapa nilipo si mahala pa maskhara. Dakika zangu chache za kuishi duniani ndo rasilimali yangu itakayoniwezesha kununua uhai wa milele. Nikipoteza dakika hizi, yani nimekula hasara ya milele. Huyu ndo mwenye akili. Kwa hiyo Allah amenunua kutoka kwa waumini, na hiyo lugha nimenunua ni lugha ya biashara vile vile. Ishtara Allahu minal mu'minina, Allah amenunua kutoka kwa waumini anfusahum, roho zao, wa amwalahum, na mali zao, bi anna lahumul janna, amezinunua kwa sababu atawalipa kitu cha thamani ya kudumu, pepo anawapa. Yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtaluna, waumini wanaojua thamani ya maisha ya milele wanapigania dini ya Allah, wanajua dini ina maadui, kwa hiyo wao wamesimama upande wa kuilinda dini ya Allah. Wanaua maadui zao na wao wanauawa, maana ndo mapambano. Katumia neno hilo hilo qital, yuqatiluna, waumini wanapambana fi sabilillahi, kuihifadhi, kuilinda, kuiendeleza dini ya Allah. Fayaktuluna wa yuktaluna, kwenye mapambano yao haya wengine wanauawa na wengine wanaua wao. Wanaua maadui kupunguza nguvu ya adui ili Uislamu ubaki, lakini katika kazi hii hutokezea na wao wakauawa. Kwa hiyo ukiwa katika upande wa Allah, wewe kupoteza mali au kupoteza nafsi hujapoteza, wewe umefanikiwa. Lakini ukiwa dhidi ya Allah, ukipoteza hivyo ndo umepoteza kweli, kwa sababu hujafanikiwa. Wa'dan alayhi haqqan fi taurati wal injili wal Quran. Ahadi hii ni ahadi ya kweli ya Allah. Aliitoa ahadi hii tangu kwenye vitabu vilivyopita. Kwenye Taurati kaweka ahadi hii kwa waumini waliomfuata mtume aliyepewa Taurati ambaye ni Nabii Musa alayhi salam. Nabii Musa naye kapigana vita vingi tu. Wal Injili, imekuja Injili. Ahadi hii ameiweka pia Allah kwenye kitabu cha Injili kwa kupitia mtume wake. Mtume aliyepewa Injili ni Nabii Isa, ijapokuwa Nabii Isa yeye hakupigana vita, yeye maisha yake ya kazi yalikuwa ni machache, nguvu ya adui ilikuwa kubwa, hakupata kundi kubwa, nguvu kazi ya watu ambayo ilikuwa inawezekana kwake kupigana vita. Lakini kwenye kitabu alichopewa, kwanza Nabii Musa akapewa vitabu vyote viwili, Taurati na Injili, na kasema hajaja kutengua chochote katika Taurati. Kwa hiyo vitabu vyote viwili alivifanyia kazi. Kwa hiyo ahadi ya kwamba waumini wanaopigania dini wana thamani mbele ya Allah, atawalipa vizuri, ipo kwenye vitabu vilivyopita, Taurati na Injili. Waman aufa biahdihi min Allah, na nyinyi kama waumini Mnafikiria ni nani ambaye ni mtimizaji mzuri wa ahadi zake anapoahidi kumshinda Allah? Kuna yoyote ambaye akiahidi huwa mkweli kuliko Allah? Yani wanamzidi Allah viumbe kwa ukweli au kwa utimizaji wa ahadi? Basi Allah ndo kaweka ahadi hiyo, na Allah ni mwenye kutimiza ahadi zake, haendi kinyume na ahadi zake. Fastabshiru bibai'ikum alladhi bayatum bih, basi enyi waumini furahieni biashara yenu ambayo mmekubaliana naye Allah kufanya. Changamkieni fursa, muifanye biashara hiyo kwa dhati kutoka kwenye nafsi zenu. Wadhalika huwa alfawzul azim, kama alivyomalizia kwenye suratu Safi, na hapa kamalizia vile vile. Mtu kusimama famu kwenye dini yake, akaipigania, akailinda, haya ndo mafanikio yanayotafutwa na watu wanaojua mafanikio. Najua niko hapa duniani ni mahala pa muda, lakini hii ni fursa nichukue tenda ya kwamba kunakokwendwa huko baada ya kuondoka hapa kunahitaji maandalizi na matayarisho. Matayarisho ya huko yanafanywa hapa, ndo hizo. Changamkieni fursa, msichangamkie fursa za utalii tu na keshi sijui za dola na euro na vinginevyo. Jueni hapa ni mahala pa mpito, lakini hiki kipindi cha mpito kina umuhimu sana kwenu. Yanayofuata huko mbele yanahitajika matayarisho yake yafanywe hapa, tufanye yale matayarisho. Hayo ndio mafanikio makubwa. Hiyo ni aya ya nambari 111 sura ya 9. Sasa inayofuata aya nambari 112, Allah akatupa qualification, wasifu wa hao watu wenye kufanya biashara, wanaofanya biashara na Allah ni nani? Ukipenda na wewe kuwa ni miongoni mwa hao, ziangalie hizo sifa, halafu jipime unazo. Kama huna, haraka fanya bidii uzitafute uwe nazo, uwe ni miongoni mwa wenye kufanya biashara na Allah. Al-abiduna. Imeanzaje? Watu wenye kufanya biashara na Allah. Ataibuna al-abidun, wenye kufanya biashara na Allah yenye mafanikio makubwa ni wale ambao wakijishtukia kuwa wamekosea wanatubu, wepesi wa kujirekebisha. Kafanya makosa yake we, lakini siku ambayo ukweli umejikita kwenye moyo wake akafanya maamuzi ya busara, akasema nimetubu Mola wangu, sitorejea tena, na nimetubu kufanya dharau, kuacha ibada, sitoacha tena. Ataibuna ni watu wenye kutubia makosa yao. Alabiduna ni watu wenye kujikita katika maisha ya ibada, kila wanalolifanya wanalifanya kwa ajili ya kutaka radhi ya Allah. Hao ndio wenye kufanya biashara na Allah. Alhamiduna asaihun ni watu ambao wanamshukuru sana Allah kwa neema zake alizowaneemesha. Na kumshukuru Allah si kusema alhamdulillahi peke yake, ni zile neema zake alizokuneemesha kuzitumia vizuri kwenye kheri, ndo kushukuru. Na ukitumia vibaya neema unakufuru, ni kinyume nyume kabisa. Kwa hiyo watu wema wanaofanya biashara na Allah ni watu wenye kutubu, halafu wakadumu katika maisha ya ibada. Watu wema wenye kufanya biashara na Allah ni wale ambao wanamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, halafu wanafanya amali za kiroho kama kufunga. Asaihun, zile roho zao, nafsi zao wamezilea kuwa wako chini ya inayatullah, chini ya uangalizi wa Allah, wanajipendekeza. Arrakiuna sajidun, wenye kufanya biashara na Allah hawapuuzi wala hawadharau suala la sala. Wanasali swala zao za faradhi kwa wakati wake, na wanasali wakiwa present minded, wanazingatia nini wanachokifanya wakiwa wamesimama wanasali, wakirukuu na wakisujudi, wanafanya hivyo kwa ajili ya Allah.
Alamiruna bilma'rufi wannahuna anil munkar, wenye kufanya biashara na Allah ni wale ambao wanadumu katika zoezi la kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Kama tutachukulia jamii yetu sisi watu wa visiwani hapa ni Waislamu, kwa nini tufurahie kuona Uislamu unabomoka, maadili yanaharibika? Kwa nini tusiwe na mikakati ya kusema hili swala haturidhiki nalo, tutalidhibiti kwa kuamrishana mema? Yako mambo Allah kataka tuyafanye na tuyasimamie, ndio yanaitwa maarufu. Wanalipwa thawabu wenye kuyafanya na wenye kuyasimamia. Maarufu ni mambo mema ambayo Allah kaamrisha tuyafanye na tuyasimamie, na kaahidi thawabu anatulipa tutakapofanya hivyo. Na munkarati, maovu, ni yale ambayo Allah kakataza na kaahidi atampa dhambi mwenye kuyafanya na atamuadhibu baadaye. Kwa hiyo watu wema wenye kufanya biashara na Allah katika sifa zao, al-amiruna bil ma'rufi wannahuna anil munkar. Ukiwaona walipo kwenye jamii yao kama waumini, wanaamrishana, wanayaamirisha, wanayasimamia yale mambo maarufu mema, na wanadhibiti, wanayapiga vita yale ambayo ni munkari, maovu. Ukiona vinaelea vimeundwa. Sasa jamii yote utakayoona nzuri, wanajamii wake wako makini, lakini jamii unaiona iko ovyo, ni kwamba watu wake wa ovyo nao. Sasa tukiwa tunachukia Uislamu wetu kuwa mbaya, tujichukie wenyewe, kwa sababu sisi ndo tunaufanya huu Uislamu mbaya. Jamii yetu kuzaa waovu tu, kila kizazi waovu, ni sisi wenyewe ndo tunaofanya hivyo, tunaharibu kizazi chetu. Kwa hiyo kama tunataka kusifiwa kuwa ni wafanya biashara, tunafanya biashara na Allah, tunatakiwa tujipambe na hizi sifa njema, tuamrishane mema na tukatazane mabaya. Al-amiruna bil ma'rufi, waumini ni wenye kuamrishana mambo mema, wanahuna anil munkar, na ni wenye kukatazana au kuyadhibiti yale mambo maovu. Walhafidhuna lihududillah, na la saba Allah akasema hawa ni watu ambao wanaihifadhi mipaka ya Allah. Mipaka ya Allah ni restrictions zake, hili sitaki, hili sitaki, hili sitaki. Yale aliyoyakataza waumini wanatakiwa wayadhibiti, yasitendeke, wayasimamie. Kwa hiyo wanahifadhi waumini mipaka ya Allah. Waislamu au waumini au watu wa kawaida tu, binadamu, kwenye matani yao ya kawaida, wakishakorofishana wanachoreana mstari, usiuvuke mstari huu kuja huku. Kama we mwanamme kweli, kiuka uje huku uone. Sasa na Allah naye kachora mistari yake, kaweka mipaka yake. Wahimallahi maharimuhu, mipaka ya Allah ni mambo ambayo kayakataa. Waumini wanahifadhi mipaka ya Allah, kile ambacho Allah hapendi kuona kinatendeka, waumini wanajitahidi kwa kiasi cha uwezo wao kusema hichi hakiruhusiwi, hapa hakikubaliki, Allah hataki. Wabashiri almu'minin, wabashirie waumini. Hao wanaofanya hivyo ndo waumini wa kweli. Kwa hiyo Mtume kaambiwa awabashirie walio hivi, hawa ndo wamepatia. Hii ndo krimu ya watu safi, watu wema walio pamoja na Mola wao. Wanaishi duniani kwa faida, wakiondoka hapa Allah yuradhi nao, na wanakokwenda wameshawekeza. Dakika zao za maisha ya duniani wamezitumia vizuri, wakiondoka hapa kwenye vipindi vyote, vikwazo vyote, vituo vyote watakavyopita, wananufaika na kazi zao walizozifanya hapa duniani. Hiyo ndo biashara bora. Wadhalika huwa alfawzul azim, na hayo ndiyo mafanikio makubwa yanayotakiwa na kila mtu. Kwenye jamii yetu hii hapa Zanzibar, kama tuna recall historia ya kiasi miaka 50 tu iliyopita nyuma, maisha ya watu wa visiwa hivi miaka 50 nyuma Wakati huo sisi ndo tulikuwa vijana vijana, watoto watoto, na sasa hivi tunakimbilia 70 tena. Maisha ya watu yalikuwa ni dini kwa 80% wa visiwa hivi, ijapokuwa wanaonekana hawakusoma, lakini walikuwa wanatabikisha yale maagizo ya dini kwenye maisha yao ya kawaida. Maadili ya mavazi, sitara ya kijamii, hata magari ya abiria sehemu ya wanawake mbali, ya wanaume mbali. Si jambo rahisi kwa wakati huo kujua, yalikuwepo maovu, yalikuwepo, lakini si jambo rahisi kujua kwamba fulani ni mzinifu. Ili suala lilikuwa linafanywa kwa siri ya hali ya juu, hao wenye kufanya. Kwa asilimia kubwa kabisa watu wa visiwa hivi, akioa mtoto wa kiume anaoa mwari kweli. Zama hizo anahifadhiwa yule mtoto, malezi yalikuwa mazuri, maadili ni mema. Unaoa kwa asilimia kubwa una uhakika, na ukenda ukaingia ndani kweli umepata mtoto mwari. Lakini sasa hivi labda uokote dodo chini ya mwarobaini kumpata mtoto mwari. Utasema umeokota dodo chini ya mwarobaini, wakati mwarobaini hauzai dodo. Ni vigezo ambavyo sisi tunapaswa kuvifanyia kazi. Tulisibiwa na nini mpaka saa tukawa tuko ovyo kama hivi? Tulijikwaa wapi, kwenye jiwe lipi mpaka tukaangukia mbali huku? Tulipoangukia hata jiwe lenyewe hatulijui lile ambalo tulijikwaa. Sasa ukiona vinaelea vimeundwa, na ukiona kuna miji ambayo watu wake ni wastaarabu, waadilifu, basi jamii hiyo ina usimamizi mzuri. Na sisi tukitaka kutengeneza jamii bora ya watu wema wenye kuishi kwenye ridhaa za Allah, tunapaswa kuangalia vigezo vya Qur'ani kwa sababu ndo muongozo wetu. Humu mna amri za Allah tunapaswa kutekeleza, maana tumeamrishwa sisi. Kuna makatazo ya Allah tunapaswa kukatazika kwa sababu ni sisi ndo tuliokatazwa. Halafu na sisi tunaondoka, lakini tunazaa, tunakiachia nini kizazi chetu? Nguvu ya waharibifu ni kubwa, lakini juhudi yetu sisi wenyewe ya kujenga na kulinda tulichokijenga inazidi kudhoofika. Tunaharibikiwa. Tunapaswa kufanya juhudi za maksudi, tena tufanye juhudi hizo kwa kasi kubwa, la sivyo tukifa sisi ambao angalau tumeitana, tunakutana humu watu 200, 150, wakati mwingine mpaka 300. Lakini watu 300 wenyewe wanaoingia humu, ukiwa na gemu tu ya Yanga na Simba humpati mtu humu ndani. Kama wale waliotoka msikitini siku ya Ijumaa kwa kufata biashara, basi humu watu wanatoka kwa kufata gemu kwenye kioo. Maana gemu inachezwa mbali, lakini angalau wakaone kwenye kioo. Anaona hasara kubwa sana yeye kutumia dakika zake hizi chache akafanya itikafu mahala kama hapa, akasikiliza maneno ya kheri na akatoka kwenda kuyafanyia kazi. Anaona kapoteza sana, kala hasara. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanahitaji kuwa na plan, na sisi ndo tunatakiwa tutengeneze planners, watu wa kuchora huo mchoro. Na halafu tuwe na timu ya usimamizi. Kile ambacho tunataka kukifanya lazima tuwe na utaratibu wa kukisimamia kiwe. Sijui inafahamika. Hayo ndo maagizo ya Allah, alituambia mnataka nikujulisheni biashara bora. Biashara bora ipo, ndo hiyo. Sasa sisi tuchangamkie hiyo biashara. Hebu tuwe watu wa dini kweli, turekebishe nafsi zetu ziwe na imani, alafu athari ya imani iliyoko moyoni iwe inatabikishwa kwenye vitendo, tuifanyie kazi. Hatujakatazwa kustarehe kwenye starehe za halali, hatujakatazwa kuishi maisha mazuri, kujenga ukakaa pazuri, kuvaa vizuri ukapendeza. Allah amesema, kul man harrama zinata Allahi allati akhraja liibadihi wat-tayyibati minar rizq.
Kwani nani aliyewakataza, aliyewaharamishia mazuri? Nani aliyewaharamishia mapambo, vitu vya raha duniani na riziki nzuri nzuri? Waumini ndo walitakiwa wanufaike na hizo riziki hapa duniani penye mahala pa mtihani. Wanafanya mitihani yao, wamepewa na ofa za kula vizuri, kukaa pazuri, kuishi vizuri. Lakini khalisatan yaumal qiyama, vizuri vitakuwa ni mali special kwa watu wema siku ya Kiyama. Kafiri huko hana vizuri tena, kesha kula vizuri vyake hapa, kesha starehe sana hapa, kesha kaa pazuri hapa, huko anaenda kukaa motoni tu. Laisa lahum taamun illa min dhari' la yusminu wala yughni min jua. Kesha kula vya kutosha vinono hapa, akenda akhera kafiri hana chakula zaidi ya dharia. Ni chakula kibaya kilioje, hakinenepeshi mtu, hata ukifakamia hunenepi kwa chakula hicho, na njaa haiondoki. Yani we utakula na njaa bado ipo. La yusminu, chakula cha mtu mbaya akhera hakina afya mwilini, hapati manufaa yoyote ya chakula hicho. Wala yughni min jui, wala hakimuondoshei njaa, anakula na njaa iko pale pale. Kwa hiyo mumin anatakiwa duniani ale vizuri, akae pazuri, aishi maisha mazuri, lakini katika utaratibu ambao kuchuma kwake, kumiliki kwake na kutumia kwake hamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa yale mambo ya utaratibu wa kuto kumuasi Allah, yale ndo yanatakiwa yasimamiwe kwenye maisha yetu ya kijamii. Watu wafanye biashara hizo hizo za kuuza na kununua. Hata wakati wa Mtume walikuwepo wafanya biashara akina Abdurrahman bin Auf. Mtume alifariki. Katika maisha ya Abu Bakari Siddiq, kaja Abdurrahman bin Auf na bidhaa zake za kibiashara. Zama zile hakukuwa na semi-trailers, hakukuwa na malori makubwa, long vehicles. Vipando vyao vya kubebea bidhaa ni farasi na ngamia. Ngamia ndo anabeba mzigo mzito akasafiri nao masafa marefu. Kwa hiyo Abdurrahman bin Auf wakati ule wa Abubakar aliingia Madina na msafara wa biashara wa ngamia 700. Na shehena inayobebwa na ngamia mmoja si shehena ndogo. 700 wamefuatana, ni msafara wa mali ya biashara ya mtu mmoja. Alipofika Madina, kama kawaida ya watu wafanya biashara wa Madina, wholesalers, wakauvamia msafara nje ya mji wa Madina kabla hajaingia mjini. Wale wajanja wauwahi mzigo wote wachukue, ili na wao waje wachuuze waongeze faida. Abdurrahman bin Aufi anajua hali ya umaskini na maisha magumu ya watu wa Madina. Waliomfuata nje ya mji akaambia, hebu sikilizeni, kwani mtanipa shilingi ngapi? Takupa 3% faida. 3% siuzi, mimi nishapewa kubwa kuliko hiyo. Basi mimi nitakupa 4% kwenye kila pisi nitakayochukua faida, yani bei yako ulionunulia nitakuongeza 4%. Anasema nishapewa zaidi kuliko hiyo, sijauza. Wakapanda wakapanda mpaka 8%. Anasema nishapewa zaidi kuliko hiyo. Matajiri wa Madina wakatizamana nyusoni, asema Madina hapa kuna mtu gani mwenye kuweza kununua biashara kwa kiwango hichi? Wakasema huyu jamaa ana jeuri ya kipato, kaamua leo kutufanyia shere. Lakini akaambia hakika Allah akasema ananunua 1 kwa 10, kesha nipa 10%. Sasa nyie 8 mnaona kubwa, Allah keshanipa 10% na hicho ndo kiwango cha chini. Anaweza hata akanilipa 700% hii. Kwa yoyote hii mali mimi nimemuuzia Allah. Naona biashara hiyo, biashara ya bidhaa alizonunua na kaja kuuza, anasema nishamuuzia Allah. Wale wafanya biashara wote wakaondoka pale kwa Abdurrahman ibn Auf, hawakununua mzigo hata mdogo.
Abdurrahman bin Auf kaingia Madina, akakabidhi mzigo kwa Amiri al-Mu'minin, akasema ngamia hawa 700 wao wenyewe hao ngamia kama ngamia wanyama na walivyovibeba katika migongo yao, nimetoa sadaka kwa maskini wa Madina, mafakiri wa Madina wote hao. Nyinyi mtashindana na watu kama hao? Mtawafika angalau kwa 2%. Vita wamepigana, Abdurrahman kashiriki vita vingi tu wakati wa uhai wa Mtume mpaka Mtume kafariki, kaendelea. Kwa hiyo jihadi ya nafsi kashiriki, jihadi ya mali katoa. Yani hivyo vita vilivyopiganwa na Mtume, panapigishwa harambee, tuchangieni, tugharimieni silaha, vipando, watu wanatoa, na yeye ni miongoni mwa waliotoa. Siku hii kaamua kile alichotoka nje kwenda kuchukua chote na wanyama waliobeba, kasema hawa ninatoa sadaka kwa ajili ya mafukara wa Madina. Watu walivyokuwa wanafahamu kufanya biashara na Allah, sisi tunazembea. Yani mpaka unaona haya au aibu, imamu anachangisha msikitini pesa ya umeme, mita inalia, au wakati mwingine ushazimika kabisa kwamba umeisha. Basi msikiti wanaswali watu 150, panapigishwa mchango zinatoka 2000, buku mbili tu mwanangu. Sema tuseme ndo watu wamefilisika kiasi hichi, au pesa zina mahitaji mengine huko nje. Jambo la jamii, huduma ya msikiti unatuhudumia wenyewe. Umeme umeisha jamani, tuchangieni. Zinatoka 2000 kwa watu 150 walioswali msikitini wakati huo. Hatuwezi kufanana na hao waliojua kutumia nafsi zao na mali zao kwa kutafuta radhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tunalalamika tu mmomonyoko wa maadili, maasi yamekuwa makubwa, udhalilishaji wa kijinsia na hivi na hivi, tunaimba tu nyimbo mdomoni. Hatua gani tumechukua kuleta mabadiliko, kukomesha mambo haya? Zero. Hatujafanya chochote. Kwa hiyo aya ambazo nimezipitia Allah kazisema kwa lugha ya biashara. Biashara hii ni bora kuliko biashara yenu ya kutafuta faida ya pesa na maisha mazuri. Ni biashara ya kuziseti nafsi zenu ziwe na imani thabiti kwa Mola wenu, halafu imani hiyo iambatishwe na matendo mema. Dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Kufanya hivyo ndiyo kheri kwenu kama mnajua kitu cha kheri. Sasa basi, mikusanyiko kama hii tutumie fursa hii. Tukiondoka hapa tuondoke na maazimio. Watu makafiri hukaa vikao huko katika miji yao, wakalijadili jambo la miaka 100 mpaka 200 ijayo mbele. Wakiondoka kwenye kikao wana maazimio famu yametengenezwa. Wakitoka hapo wanaenda kuyafanyia kazi. Tunataka nchi fulani ambayo ina Uislamu wenye nguvu sasa hivi, baada ya miaka 15 ijayo Uislamu pale uwe umekwisha. Kwa hiyo watu wanapewa majukumu, wanapewa utendaji kazi, wanasimamia. Unaona athari ya kazi, hamjui watu wanachokifanya, lakini mnaona tu Uislamu wenu unapungua, maadili yanabadilika, uovu unakithiri, na nyewe wenyewe mnajikuta ndo mnaochangia, sababu watu wako makini na mambo yao. Sisi hatujawa na huo umakini. Sasa tutumie vikao kama hivi, tutunze nadhari zetu, akili zetu ziwe hadhir, tuondoke angalau tuwe tuna plani tufanye nini na nini na nini. Mmenifahamu vizuri? Hiyo ndo biashara ya kufanya na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo faida yake utakapofanya jambo ambalo litakuwa lina maslahi kwa Uislamu na Waislamu, wewe umefanya kitu bora katika ulimwengu huu, kama Mtume alivyomwambia Sayyidina Ali karramallahu wajhahu, la an yahdiyallahu bika rajulan wahida khairul laka min an yakuna laka humurun ni'am.
Wallahi, kama utafanya juhudi ya kudili na mtu mmoja mpaka Allah akampa hidaya kwa sababu ya juhudi yako, yani umedili na kafiri au mtu muasi mpaka ukafanikiwa kumpunguza kasi ya ukafiri wake, akajawa na imani, akaacha maasia yake, anahesabika kwamba akapata hidaya. Alikuwa kwenye dhalal, wewe umempa hidaya. Mwenye kufanya juhudi kama hiyo, ukamuongoa mtu mmoja tu, juhudi yako ikasaidia kumbadilisha mtu mmoja tu akaenda kwenye kheri, wewe umefanya kazi bora katika dunia hii kuliko kumiliki mali ya ngamia wekundu. Humuru niami ni kabila ya ngamia ambao ndo most expensive, ngamia wa bei ghali, kabila. Sasa mtu kwa wakati huo mali tukufu ya Waarabu ni ngamia. Ndio kama huyo Abdurrahman katoa ngamia 700, 700, sio ngamia 7, ngamia 700 na mizigo waliobeba. Sasa we unaambiwa ukifanya juhudi ya kusaidia mtu mmoja kuongoka katika dunia hii, unahesabika umefanya amali bora kuliko kumiliki hawa ngamia, tena wale wa kabila. Sasa kama kila mtu mmoja kati yetu atafanya hiyo juhudi kwa watu wake waliomzunguka, iwe ndani ya familia yake au kwenye kijiji chake, kiambo anachoishi, tukapanga plani ya kufanya fikra kama hiyo, baada ya muda si tutaona athari yake. Tunawaachiaje walevi watambe katika mitaa na wazinifu wawe na batara wajitangaze asa fulani ni wangu? Huku nyuma ninakokwambieni mambo haya hayakuwepo, watu walikuwa hawajisifii kabisa. Kwanza mtu kuzaa mtoto wa peke yake zama hizo ilikuwa ni jambo nadra kupatikana. Ataanzaanzaje mwanamke kupata mimba ya peke yake, hana mume? Na akipata hiyo mimba anailea wapi? Akishazaa mtoto ataweka uso wake wapi? Jamii jambo lile ilikuwa hailikubali, lakini sasa hivi jambo hilo limekubalika positively, 100% limekubalika. Mtu anazaa watoto wake mwenyewe watatu, wanne, watano, sita, na hakuna anayeshughulika, hakuna anayeona aibu, na haambiwi neno huyu mtu. Sijui mnanifahamu? Kwa hiyo dini ni tabia au mwenendo mzima wa maisha ya jamii. Watu wanatakiwa wausimamie huo mwenendo. Kama tunaona tuko vibaya, ni sisi tusimamie, turekebishe mwenendo wa jamii yetu, tuelekee katika mtazamo ambao unakubalika. Allah anapenda, Mtume ndivyo alivyofundisha, na wazee waliofahamu dini huko nyuma ndivyo walivyoishi. Walikuwa na maadili mazuri, walikuwa wanasaidiana. Mimi katika maisha yangu nilipoanza kujitegemea, na mimi naona katika miaka ya 78 ile nilianza kuendesha endesha pikipiki hizi Vespa. Wakati huo Vespa zinauzwa Autosell pale, shirika la biashara za magari. Mnaandikisha kama miaka miwili mitatu, iko orodha tu pale. Serikali ndio iagizie Italy, zikija mnaitwa majina yenu, mnaenda kuchukua. Wakati ule usafiri ulikuwa ni wadhiki, lakini imani kwa watu ilikuwepo. Si rahisi mtu kuwa ana gari, ana pikipiki, halafu watu walikuwa wana mazoea kipindi kile ya kwenda masafa marefu kwa mguu. Kama mimi wazee wangu ndo wanakaa Donge, mtu anaenda kuangalia wanawe mjini kwa mguu, na kichwani kabeba pakacha ya mashelisheli, zawadi anawachukulia wanawe, maili 18 kwa mguu. Sasa wakati ule imani ilikuwepo, anasimama mtu mwenyewe, wala hujamsimamisha. Eba, unakwenda wapi? Ah, nafika hapo mjini mara moja, pengine yuko Mahonda hapo, na wewe ndo unaenda mjini, basi kaa twende, unamchukua mnaenda. Tulikuwa tunaishi kijamaa. Unajua siasa ya kwetu ni ujamaa na kujitegemea.
Lakini vijana wa mjini sasa hivi wameitafsiri hii ujamaa na kujitegemea. Kweli tunaishi kwa siasa ya ujamaa na kujitegemea, lakini ujamaa lazima uwe na jamaa mkubwa mwenye nguvu juu, ndo mambo yako yataenda. Kama huna jamaa, uwe unao uwezo wa kifedha ujitegemee mwenyewe. Ndio watu wa mjini wanapotafsiri ujamaa na kujitegemea sasa hivi. Ujamaa ni kwamba uwe una mtu mwenye nguvu, sauti yake kwa watu wengine sharia, umtumie mambo yako yaende. Itakuwa umeenda umetatua tatizo lako kwa sababu ya ujamaa, jamaa kakusaidia. Kama huna jamaa, basi ujitegemee mwenyewe, uwe na fedha ya kutosha, utumie ikutatulie matatizo yako. Lakini zamani watu walikuwa wanaishi kiujamaa na kujitegemea kweli. Una usafiri, unasaidia mtu hata kama humjui. Umeona mtu kaharibikiwa pahala, unasimama unaacha yako. Yaani Vespa imepata pancha, mtu anapita mwenye Vespa mwenza anasimama, anakusaidia mpaka unabadilisha step ring na nini, haya twende. Maisha yalikuwa mazuri. Mtu kapungukiwa kijijini nini, watu wanachangishana, wanamsaidia. Nyumba yake imebomoka, wanashirikiana kwa pamoja, wanashiriki kumjengea. Na nyumba za zama hizo ni nyumba za miti tu, zinakandikwa kwa dongo na juu makuti, minazi ilikuwepo, katwa makuti, yanasukwa, anaezekewa, maisha yanaenda. Mlango wa nyumba ilikuwa ni makuti tu ya kumba. Mlango wenyewe unaitwa kumbesa. Loki yake ni gongo linawekwa hivi kuzuia mbwa tu asiingie ndani. Mle ndani ya nyumba mama akaweka sanduku lake la nguo, mna vitu vyake vya dhahabu, haibi mtu. Kama kaja mtu kapiga hodi wenyewe hawapo, anaweka alama tu ya kijani pale mlangoni cha kujulisha nilikuja sikukukuta. Amani ilikuwepo. Mimi binafsi nimeshawahi kuweka baskeli Kinazini pale kwenye stendi yetu ya gari za kaskazini, kwenye mijiti ile, nikaja zangu donge, halafu nikaamua kwa sasa hivi nimechoka, leo sirudi. Nimeweka baskeli nikapanda gari, sikurudi. Asubuhi siku ya pili nikapanda gari nikaenda nikachukua baskeli yangu. Na ukiweka baskeli hata kama kufuli haina, watoto wataiendesha, watajifundishia, wakisha wanakuwekea pale pale. Zama hizo. Lakini sasa hivi watu wanajenga nyumba nzuri, madirisha na milango yanawekwa grill, yanachomewa vyuma, utasikia fulani kaibiwa ndani. Yaani nyumba kama hiyo, kama jela vile, lakini watu wanaiba. Ukiweka gari wamevunja, wamechukua ndani kilichomo, laptop, simu, pesa taslimu. Hivi ndo tulivyofikia. Huko nyuma haya mambo hayakuwepo mpaka miaka ya 80. Sauti ya Tanzania Zanzibar, Sauti ya Tanzania Zanzibar, redio ya taifa ile inatoa matangazo ya kupotelewa potelewa, mpaka watu wa bara wakawa wanatucheka, wanatuona watu wa ajabu. Sasa hivi wametuletea akhlaki zao ndo zimejaa hapa, tushawapita walimu wetu. Yanayofanyika hapa kwetu, walimu wetu, ndugu zetu wa damu, tushawapita. Kwamba kama umedondosha mtu kakiona kakiwekea mguu, utahangaika, sijui nilipotezea hapa kule. Ukimpa mgongo kachukua kaondoka. Sio zama zile kwamba utafutwe, ukimbiliwe, itangazwe redioni, hamna. Hamuoni kwamba tunaenda vibaya? Hamuoni kwamba tunatengeneza matatizo tunakokwenda? Hamuoni kuwa tunajiharibia maisha yetu ya milele ya akhera? Sasa kama tunataka mafanikio makubwa, aya zishatuelekeza, wadhalika huwa alfawzul azim. Kama kuna mtu anataka kwenda kwenye mafanikio makubwa, mafanikio makubwa ni haya, tuwekeze kwenye dini, na hii dini isimamiwe, iingie kwenye maisha yetu ya kawaida ya kijamii, watu wajulikane hawa ni Waislamu, wanaishi Kiislamu. Turejeshe zile tabia njema za Uislamu zilizokuwepo katika miaka iliyopita. Na hilo ndo lengo, ndo kusudio, ndo Allah anachotaka, kwamba wewe uko hapa kwa muda, muda wako ukisha, wala huongezewi dakika, unaitwa marehemu.
Siku ukifumba jicho tu, vile ulivyovifanya kwenye siku zako za kujidai ulipokuwa uhai ndo vinatakiwa vikufae, vikusaidie huko, kuanzia kaburini, mauqiful qiyama, kwenye hisabu na malipo, kabla hujafika kituo chako cha mwisho. Ya kukufaa huko unayatayarisha mwenyewe hapa. Kwa hiyo tuchukulie hapa kama tumekuja kupoteza wakati. Tuchukulie kwamba vikao kama hivi ndo tunautumia wakati wetu vizuri. Tuwe makini, na tukiondoka hapa tuondoke kwa faida. Kile ambacho tunajadili, kama kuna maazimio tunapeana majukumu, tuende katika maeneo yetu, majumba yetu, kwenye familia zetu tukayafanyie kazi. Ndio inavyotakiwa. Kuna siku nimalizie maneno yangu, naona muda wa swala tayari, watu sasa hivi mjini washaswali. Hapa ndo tuko kwenye ijtimai, tunaweza tukaongeza dakika kidogo. Katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya mwanzo kabla ya hijra Maka, alikuja siku moja mtu mmoja Mwarabu anatoka kwenye kabila la Banu Ghifar. Kwenye orodha ya Waislamu waliosilimu mwanzo, huyu anaweza akawa ni mtu wa saba, anaitwa Abu Dharr al-Ghifari. Abu Dharr kwao huko kwenye kabila lake la Banu Ghifar alikuwa ni mtu mtukufu, kiongozi. Baba yake mzazi ni kiongozi na yeye ni mtoto wa kiongozi, alikuwa ana jina. Si unajua Waarabu walikuwa wanapenda watoto wa kiume na watoto wao wanawalea vizuri, wanawaandaa. Mtoto anakuwa na jina, anatajika, huyu mtoto wa Walid ibn Mughira, huyu mtoto wa Abu Jahl, huyu mtoto wa Abu Lahabi, huyu mtoto wa nani. Sasa Abu Dharri kaja Maka. Maka wakati ule imoto, yani ndo kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallama ametangaza utume wake, anawalingania watu tauhidi, wamwabudu Mungu mmoja. Kashika Mtume kuitangaza la ilaha illa Allah, akaja Abu Dharri Maka. Waarabu wote walikuwa wana miungu yao ya jadi makwao, lakini wanafanya hija, wanakuja pale Maka kufanya ibada kwa waungu wakubwa wa makabila yote ya Kiarabu. Kwa hiyo kaja kwa lengo la kufanya ibada zake Abu Dharri. Alipoonekana